Saa 2:30 usiku wa leo. Na siku ya wakimbizi duniani imeadhimishwa leo hii huku washikadau kutoka mashirika mbalimbali likiwamo la Africa International University wakitoa wito kwa serikali na taasisi nyingine ikiwamo mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kujiunga pamoja ili kutatua matatizo yanayowakumba wakimbizi humu nchini. Mwanahabari wetu Noel Nanjala na kina cha taarifa hii.
Huku siku ya wakimbizi duniani ikisherekewa Alhamisi, wito umetolewa kwa washikadau mbalimbali kuwa mstari wa mbele ili kuhakikisha kwamba maslahi ya wakimbizi yameshughulikiwa ipasavyo.
Home can be much more than a physical place. It can be the neighborhood we live in, the community that surrounds us, and the world we all live and share.
Siku hii huadhimishwa kila tarehe 20 mwezi Juni kila mwaka, lengo kuu likiwa ni kuangazia masuala ya wakimbizi duniani.
We stand in solidarity with all refugees in Kenya, Africa, and around the world. As a learning institution with a student body drawn from 39 countries, AIU deeply values the contribution of refugees and immigrants. We see their potential and are committed to ensuring a welcoming environment where they can thrive academically, socially, and personally.
Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku hiyo, katibu katika Wizara ya Uhamiaji Julius Bitok amesema kuwa kupitia shirika Plan, wakimbizi katika kambi za Kakuma na Dadaab watapata makao rasmi na shilingi milioni 943 zimetengwa ili kutekeleza mpango huo.
Tumeweka mikakati ya security na mipango mema ili kuhakikisha kwamba watu ambao wamehamia Kenya wamepata nafasi ya kucontribute tena kwa national development. Hii shirika plan ni plan ambayo itasaidia host community pamoja na refugees ili wakae pamoja kwa amani, wapate nafasi tena ya kujimudu kimaishani.
We want to thank the government of Kenya for really beefing security at the refugee areas such as now Turkana. The population of the refugees in Turkana is over 288,000, more than the population of the Kakuma or Turkana West people.
Kwingineko katika wadi ya Riana, kaunti ya Kisii, wakimbizi waelezea changamoto ambazo wamepitia huku wakidai serikali na taasisi husika kuwasaidia kupata fidia.
Omba serikali tafadhali nitengenezwe hii mikono ya artificial hands, alafu niwe nikijisaidia kwa kutoa nguo ama kuvaa nguo. Hiyo ndio nilikuwa nauliza serikali. Sasa hata kama iko namna gani, sasa watufikirie. Tumeongoja hii muda ni mrefu, miaka 16, alafu wengine hata wengine hawana makao.
Tunaomba tu Mungu atusaidie na zaidi serikali tukumbuke sisi waadiriwa, sababu jinsi tuliteseka hatukuweza kutoka kule, ni Mungu alitutoa.
Ni siku maalum ya kuangazia maslahi ya wakimbizi walio kwenye kambi tofauti duniani. Noel Nanjala, KTN News, Nairobi.
Na tukiachana na suala la wahamiaji ni kwamba wafanyabiashara na wafanyakazi wa